Mpenzi mtazamaji wa Abedi TV Online, usoko mpendwa hapa Graphic Raoli aka TJ Mori, kama tunavyoona na piskari moja kali hapa. Leo ni Jumapili bana, tunajuaga ndio siku vile ya kujitupatupa, na bahati nzuri tumekutana naye hapa. Kama tumeshaona naye sura, najua sio ngeni sana kwako. Unamwona sana kwenye grupu ya Serious Gospel, wana mabrandi chini ya uangalizi wa CEO mzee baba pale, ndo nani tena yule Israeli Changa.
Israeli.
Walitamba na wimbo wao na subiri, wamekuja na Igo anipenda, wameingia ushindi lazima, wameshapiga mambo mengi sana legendary, kwa hiyo mambo ni mengi sana. Nina moja kati ya wanamemba wa Serious Gospel hapa, tunaenda kumjua kwa majina na kwa nini alijiunga na kundi ile, kipi ambacho alichokiona na alikuwa na maono gani ya kujiunga kwenye kundi ile. Ni Graphic hapo post wako aka TJ Omori, Abedi TV. Subscribe, share, like and comment, ni jambo la maana sana hapa. And right now tuko naye hapa. Aya, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Niko fresh.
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 Za Jumapili zikoje?
Ziko sawa.
Unasali kanisa gani wewe labda?
Gaddafi.
Kadafi. Ndio hii hapa nyuma yetu hapa.
Ndio.
Okay. Unaimba pale.
Yeah.
Ndio nani kwa majina tena pana?
Esther.
Esther nani?
Esther tu.
Ah, Esther tu, yani amejiita Esther. Esteri ndio tunavyojua sisi wengine. Ah, tunakwenda kwenye kundi ya Serious Gospel. Wewe ni nani kwenye Serious Gospel labda kwenye kamati yao maybe?
Mimi ni mtoto wa kawaida.
Wewe tu ni mwimbaji tu wa kawaida kwenye Serious Gospel. Eti.
Eh.
Kundi hiyo ilianza mwaka gani?
Mwaka jana.
Mwaka jana ndio Serious imeanza.
Eh.
Mbona ule wimbo nasubiri umeshakuwa na muda mwingi sana tofauti na mwaka jana.
Mwaka juzi.
Ah, mwaka juzi. Mambo ni mengi sana. Unajua leo hivi Jumapili upako ni mwingi sana, ndo ametoka kuimba, yani roho ya Bwana bado angana chemka ndani yake. Sasa ilikuwaje mpaka na wewe ukajiunga kwenye ile kundi ya Serious Gospel?
Nitokea kupenda tu. So kipindi kile walianza walikuwa fanya zoezi karibu na nyumbani kwetu. Ah, nikaanza sikia tu mazoezi yao. Ikanivutia. Ndio nikaenda jiunga.
Ukaenda tu kujiunga.
Ndio.
Kiroho safi tu. Sasa hivi Serious Gospel ni watu ambao wanaotamba. Kuna muda ambao mlienda Kigoma, mlienda shuti na dada mbali tukaga Marekani. Uliendaga na wewe?
Ndio.
Ile connection labda unaweza hapo hivyo ukatuambia jinsi ilivyokuwaga mpaka yule dada na akafurahiwa na Serious Gospel mpaka na akaamua ni kuwalipia tiketi na kuwanunulia nguo mpaka jinsi mlivyoenda Kigoma.
Hey, alikuwa tunatufuatilia kipindi kile tulianza katoa Igwe mpaka tukatoa na Subiri. So akapenda uimbaji wetu.
Sasa labda kuja nyingine kundi tofauti na Serious Gospel, na tunajua upo kwenye Serious Gospel, nyingine kundi hivyo imekuja nasema, ah, Esther tumeshamfuatilia uimbaji wake uko sawa, wanataka ni kukuweka kwenye kundi nyingine, labda kuna sponsor mwingine ambaye amekufurahia wa kundi nyingine, maana humu ziko nyingi sana. Uko tayari kwenda kweli?
Inawezekana na isiwezekane.
Inawezekana kutoka Serious Gospel na isiwezekane.
Yeah, lakini siwezi toka kwenye Serious Gospel.
Yeah.
Kama nanitaka nitakuwa naimba kote kote.
Sasa endapo vile wamekuwekea mipaka, labda Israeli amesema kwa kuwa umeanza kuimba hivyo ndo ubaki huko huko, wewe unaamua nini?
Hatujaweka mipaka hivyo kwenye Serious.
Tunasema huenda ikatokea. Sasa tuchukulie mfano imetokea, wewe unaamua nini? Unabaki Serious au labda unaenda sehemu nyingine?
Nitabaki Serious kwa maana ni mengi ambayo tumekuwa kuyafanya na Serious, siwezi saliti.
Huwezi ukasaliti Serious na hatujakwambia usaliti. Sasa maybe vile kule ambapo umeenda support ni kubwa, mzigo ni mwingi, maokoto ni kama yote vile. Serious ndo kama hivyo, wewe unafanyaje?
Nitabaki Serious kwa maana mtu anaangaliaga, so tumetoka mbali. Cha kwanza. Cha pili, Serious inakuwa na yani inaimbaka tofauti na zingine gospel hapa kambini. Hivyo siwezi toka tu kwenye Serious Gospel.
Ameng'ang'ania hawezi akatoka kwenye Serious Gospel, hata vile wakamletea hela za kiasi gani. Amesema wametoka naye yeye na Serious Gospel wametoka nao mbali sana, ndo huwezi ukasaliti Serious Gospel. Ila ikumbukwe hata Petro naye alitoka mbali na Yesu, mwisho wa siku alimsaliti. Sasa wewe unang'ang'ania Serious, kipi ambacho umekiona cha ajabu sana kwenye Serious Gospel ili kwamba ung'ang'anie kweli?
Ushasema Petro. Petro ni Petro na mimi ni mie. So hivi
Sio Petro tena, yule Yuda. Okay, Yuda. Ni Yuda, yes. Yuda alitoka mbali na Yesu lakini alikuja kumsaliti baadaye. Wewe umeng'ang'ania Serious. Umeona nini kwenye Serious ili kwamba tung'ang'anie Serious? Kwani kuna nini kule lakini?
Serious ni group yenye iko tofauti na group zingine. So sisi tuliingia kwenye game tulikuta nani magospel mingi kweli ipo kwenye game. Lakini Serious ifanye kuya tu kuna mabadiliko makubwa ilitokea. So siwezi toka kwenye Serious. Mimi najuana. Yaani mimi na Serious ni damu damu.
Dam dam, yeye na Serious Gospel wapo dam dam, na hauwezi ukatoka Serious na kwenda kwenye group nyingine. Sasa unaimba peke yako, labda kazi vile ya kujitegemea mwenyewe?
Yaani nilikuwa naimba peke yangu ila kuna mtu tunaimba naye, kuna msichana nimemtafuta ndo tunaimba naye.
Yako sasa hivi unafanya kazi ya kujitegemea mwenyewe?
Ndio.
Umeshatoa nyimbo ngapi kipindi upo peke yako hivi?
Kwa sasa hivi ni nyimbo mbili.
Audio au video?
Moja ni audio na video, nyingine ni audio tu.
Unaye mdhamini?
Ndio, ninaye.
Unaye mdhamini lakini upo kwenye kundi ya Serious Gospel. Labda hapo hivyo tungelisema Serious imekuwa kama vile ni lebo au labda imekuwa kama vile ni group, maana hapo sijaelewa fresh hapa. Ni lebo au labda ni group?
Inaweza kuwa group na inaweza kuwa ni lebo, kwa maana Serious imetutoa sehemu nyingine na imetupeleka sehemu nyingine.
Ya, kama mimi nimefikia kusema kwa vile ni lebo kwa sababu unakuta kila mtu ameanza kujitegemea sasa hivi. Israel Kianga kama vile CEO ana channel YouTube ya kwake na wewe una channel ya kwako. Kwa hiyo ile sio tena group, kwa maana kwamba imeshakuwa ni lebo. Kama vile WCB sasa hivi. Wapo wote kwenye group moja WCB, wapo kwenye lebo ya WCB, ila kila mtu ana channel yake. Sasa mbali na ndoto ya kuimba peke yako na mbali na mambo mengine, unafikiriaje maybe maisha ya ndoa labda?
Maisha ya ndoa yapo. Kwa maana mimi sijazaliwa tu ili niishi na mama.
Hapo hapo.
Lakini bado sana.
Kunakosa nini? Bado sana nini? Kipi ambacho kinachokosekana nini labda?
Sio kitu kinakosekana, ila sijataka tu kuolewa. Bado ningali mtoto wa mama.
Ungali mtoto wa mama, kwa hiyo bado ungali unatumikia Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi seti.
Ndio, kwa maana kwa sasa hivi naitwa kipenzi cha mama.
Kipenzi cha mama, ila baada ya miaka kadhaa pale utaanza hapo kufanya chaguo vile ya kuolewa seti.
Ndio.
Sasa mimi kama vile mimi hapa hivi bachelor sugu ni Rauli hapa hivi. Esther, nimekuona peace umetulia hapo, umesema labda ndoto zako zije hapo ni kukamilika ili kwamba uje ingia kwenye maisha ya ndoa. Naomba namba yako ya simu ili kwamba hapo hivyo kiingia kwenye maisha ya ndoa nikutafute nikuoe, kwa sababu mimi hivi nimeshakufurahia. Kwa hapo unaniambia je?
Sitaki.
Kwa nini hutaki?
Nina mtu wangu.
Wewe umesema bado haujawa tayari kuingia kwenye maisha ya ndoa, afu tena una mtu kivipi kwani?
Kwani kuingia kwenye maisha ya ndoa ni kuingia kwenye maisha ya ndoa, na kuwa na mtu ni kuwa na mtu. So ningali na kwenye mahusiano na mtu bado tungali tunapelelezana. Yupoje, yuko hai. So siku ndio tutaafikiana, tutabebana.
Ndio mtabebana. Lakini mimi naomba Mwenyezi Mungu sikia maombi yangu leo Jumapili, naomba Esther achike, maana mimi Raulini kwa hapa namhitaji sana. Maombi yangu yamepata kibali kwa Mungu au?
Hawezi pata kibali.
Kwa nini sasa?
Kwa maana tumetoka mbali na wewe, kuachana sio sasa hivi.
Mbona Mungu ni wa wote sasa?
Kama Mungu ni wa wote ni wa wote, ila kwa sasa hivi hapana, tumetoka mbali.
Ah, basi poa. Hatuna muda mwingi sana naye. Ni Esther hapa Mabrand. Ni Graphic Rauli, Abedi TV jicho la nyumbani. Subscribe, share and like, comment. Ni jambo la maana sana. Vitu hivi huvipati sehemu nyingine. Ni Esther hapa tulikuwa naye. Tutakutana hata kwenye vipindi vingine na Mungu akubariki. Amen.
Amina.
Hey.